Kazi kubwa tunaifanya ni utambuzi wa magonjwa katika kanda. Tunakusanya sampuli kutoka kwa wanyama mbalimbali. Pia tunaletewa sampuli kwenye maabara, tunaingia maabara, tunafanya kutafuta ni kitu gani kilichosababisha huu ugonjwa kwa kutumia vifaa tulivyonavyo katika kanda. Na baada ya kugundua ni mdudu gani au kimelea gani cha ugonjwa, hii inatusaidia sisi katika kutengeneza chanjo. Tunatengeneza chanjo kwa vimelea vya magonjwa au wadudu waliopo ndani ya nchi au ndani ya kanda yetu kwa sisi wa Dodoma. Na katika prosesi nzima ya kufanya utambuzi pia tunatumia wanyama. Tunatumia wanyama kama panya, na panya wetu ni tofauti na panya wengine, ni panya weupe, wanaitwa panya wa maabara ambao wana ualbino. Hao panya ni rafiki, unaweza ukawashika, unaweza ukafanya chochote, sio kama wale panya wa ndani tuliozoea. Japokuwa ukiwaachia wanaweza ukafanya uharibifu sawa sawa na wale panya wa ndani. Kwa hiyo tunachokifanya kwa magonjwa, kama tunaangalia ugonjwa wa ndorobo, wakati mwingine inakuwa sio rahisi kumpata kwenye sampuli tunayopata. Kwa hiyo unachukua damu ya mnyama ambao unahisi ana dalili za ndorobo. Kwa hiyo utachukua ile damu utamchoma kwenye panya, utasubiri siku chache. Baada ya siku chache ukichukua damu ya panya, tone moja la damu ya hawa panya, unaweza ukapata wadudu milioni wanajaa kabisa kukuonyesha kuwa kweli ni ugonjwa uliosababishwa na mdudu huyu. Na hii inatusaidia sasa kutoa ushauri nini kifanyike baada ya kujua ni ugonjwa gani. Kuna sampuli ambazo moja kwa moja unaweza kupeleka maabara ukavipata vimelea, lakini wapo vimelea wengine kwenye wanyama sio rahisi kumpata. Na panya anatumika kama njia ya kumzalisha zaidi, wawe wengi kama inavyotumika vifaa vingine kwenye maabara. Kwa hiyo baadhi ya magonjwa lazima niseme, hasa ndorobo, inakuwa ni rahisi kumpata kupitia panya kuliko kuchukua sampuli moja kwa moja kutoka kwa mnyama. Kwa nini tumetumia panya? Kwa nini hatukutumia sungura? Hatukutumia mbwa? Ukimwangalia huyu panya ni mdogo, ni rafiki. Kwa hiyo kwanza unahitaji sehemu ndogo sana kupata matokeo makubwa. Na la pili ni rafiki, anakula chakula kidogo, na kila unachokifanya kwenye huyu panya kitafanyika haraka kuliko kwenye fiziolojia ya huyu panya, itafanyika haraka kuliko wanyama wakubwa.